Mamlaka ya kukadiria viwango vya kufuzu nchini inafanya kikao katika chuo kikuu cha Egerton huko Njoro, kaunti ya Nakuru, kuzindua rasmi sera na mwongozo utakaotumika katika kuwatuza vyeti wanafunzi waliohitimu. Ivan Sasiba yuko katika chuo hicho na sasa anaungana nasi moja kwa moja. Nafikiri Ivan Sasiba, tuanze kwa kuuliza tu pengine ni kitu gani ambacho, kigezo gani ambacho kimepelekea kuweza kufanywa kwa kukadiria viwango vya kufuzu nchini miongoni mwa wanafunzi katika vyuo vikuu?
Naam, Rashid, uliyosema ni hakika kwamba halmashauri hii imekuwa Nakuru leo ikiwa ni siku ya kwanza, ni kongamano itakayoenda kwa siku tatu ikikamilika siku ya Alhamisi. Vile vile tu swali hilo nitaweza kuwapa, pengine watuambie ni vigezo vipi wanavyotumia katika shughuli hii nzima. Tukianza tu pengine na mtanipa mwelekeo, pengine tuanze tu na ukianza kwa kujitaja, pengine tuambie siku hizi ambazo mtakuwa hapa hivi ni vigezo vipi mnavyotumia kuhakikisha kwamba pengine mmehakikisha wale wanaopewa vyeti ni wale wanaostahili.
Asante, asante. Tuko hapa Egerton University siku ya leo na tunaangalia ya kwamba wale watu ambao wamesoma, iwe kwa mambo ya TVET, mambo ya university, ya kwamba ile vyeti ambayo wanapata ni vyeti ambazo zinaambatana na ile standard ambayo industry imeset, ikiwemo Kenya National Qualification Authority, Commission for University Education, TVETA. So tunaangalia, tuko hapa tumechangamana ya kwamba tuhakikishe Kenya inapata vyeti ambazo ni za hali ya juu, ambazo pia ni relevant, ya kwamba watu wenye wanatoka wanaweza pata ajira, wanaweza saidia nchi kuenda mbele na vitu kama hiyo.
Kwa dakika moja pengine tu, katibu katika Wizara ya Kilimo, kama sijakosea, pengine kwa kujitaja na utuambie umuhimu wako hapa leo.
Mimi kwa majina naitwa Harry Kimtai, ndio katibu wa mifugo. Niko hapa siku ya leo kwa sababu tumeungana na Kenya National Qualification Authority ili tujue mambo ya masomo, hasa zile vyuo ambazo sisi tunasimamia katika Wizara ya Kilimo. Na umuhimu hii ni ya kwamba nataka tujue wale wanafunzi ambao wanapata tunawapatia vyeo wanaweza wakafaidika kivipi kuendelesha masomo yao, sio kama hapa Kenya peke yake, katika East Africa region na katika pia ulimwengu mzima. Changamoto kwamba hizi vyeti ambavyo tunapatia wanafunzi wetu katika chuo zetu wanakuwa na matatizo wakienda mbele. Kwa hivyo siku ya leo kongamano hii ni ya muhimu kwa sababu inatuleta sisi washikadau wote pamoja tuongee katika sekta yetu ya agriculture ili tusaidie wale wanafunzi na wale tunawafunza katika vyuo zetu. Hiyo ndio maana sisi tumeungana na Kenya National Qualification Authority tuhakikisha kwamba zile tunaita continuous accreditation transfer system is implemented through the Kenya National Qualification Authority.
Pengine tu najua kwamba tuna hitilafu za kimtambo, lakini kwa sekunde tafadhali mwenyekiti, sauti yako.
Yeah, asante, asante, nitaongea na lugha ya Kimombo. We are here as a Qualifications Authority to check on the qualifications in the agricultural sector. That those institutions that are offering the certificate on diploma or degree offer education of the same quality in terms of what is offered in terms of time, and that the products are considered equally across the sector, first in Kenya, then in the region, in Africa, and also with the possibility of exporting those human resources to other countries as far as they have qualifications that are comparable to those in those countries.
Pengine kwa ajili ya hitilafu mtambo hatutaweza kuwa na mahojiano hao zaidi hapo, na vile vile pia tutaweza tukutengeneza taarifa hii katika taarifa zetu za hapo baadaye na kumjuza mtazamaji pengine umuhimu wa shughuli hii. Kutoka jimbo la Nakuru, kazi kwako Rashid, mimi Evans Sasiba.